Ya, leo niko sehemu fulani hivi hapa Kigamboni, niko na madalali maarufu. Pembeni yangu hapa kuna dalali anaitwa Matulike. Pia upande wangu wa kulia niko na dalali ambaye anaitwa
Mopela au Deus Yaule.
ya Mopela Deus Yaule. Kumekuwa na stori nyingi ambazo zinaendelea kwa madalali kana kwamba watu hawa sio watu ambao waaminifu. Yaani kumekuwa na kashikashi kibao kuhusiana na kazi yao ya udalali. Pia hawa madalali leo watatuelezea zilivyo changamoto za kazi zao hivyo. Yani tupo na Matulike hapa, tuelezee changamoto za kazi ambayo unaifanya, maana kumekuwa na sekeseke kibao kuhusiana na kazi ambayo mnaifanya. Mara wengi yani inaaminika kama madalali fulani labda matapeli. Ili hapa labda wewe unaliongeleaje nani Matulike?
Mimi binafsi naona kama wakati mwingine kuna stori za uzushi tu kwa madalali, lakini madalali kama madalali, unaposemea mfano, unapozungumza na Mr. Matulike, si madalali tuko vizuri. Wakati mwingine unampokea mteja, mteja anakuja vizuri, unampokea, anaelezea nini anataka, unamuelewa, unaongozana naye kwenda site kumuonesha mali anayotaka, unakwenda unamuonesha kiwanja, ploti vile anataka, anaipenda, akishaipenda unamuunganisha na mwenyewe, wanafanya mazungumzo, wanafikia makubaliano. Wakishakufikia makubaliano, pale linapokuja swala la kulipana pesa, basi huyu ambaye alikuja kwako awali kabisa kutafuta kuelezea shida yake nini anatafuta, na umeshamfanikishia, umemkutanisha na mwenyewe, wamebageni mpaka wamefikia mwafaka, basi pale katika zoezi la kupeana pesa pale anabadilika yule mteja, anaanza kumuona dalali kama ni adui, kama ni mwizi. Sasa anaona kama wewe dalali uliyeweza kusimamia kumpatia ile ploti aliyokuwepo anaitaka, ukisimamia mpaka zoezi la mwisho lile kukabidhi pesa, anaona kama labda atakuwa anapoteza pesa zake. Au sasa mteja wakati anawaza hivyo, nafasi yangu mimi dalali, na maana mimi nakuwa napoteza chance, napoteza nafasi ya kupata ile kupata pesa ile ambayo tulikuwa ni makubaliano yetu.
Kushoto kwangu hapa nilikuwa na Matulike, ila kulia hapa namgeukia Mr. Deus au Mopela, na yeye ni dalali pia. Wengi huko mtaani inasemekana madalali sio waaminifu, yaani madalali wengi wana ile asili ya utapeli tapeli. Labda hii kitu wewe unaizungumziaje Mr. Deus?
Sawa sawa. Hii kitu naizungumzia kwa upande wa tamaa, kwa sababu unakuta dalali kashamuuzia mteja kiwanja, lakini papo hapo mteja naye ananunua kiwanja, afu anakuwa kipindi kile yeye ni yuko busy sana, anaweza akaweka beacon tu alafu akaondoka, kisha akakaa huko katika shughuli zake tu za kila siku, zikamchukulia hata mwezi asitembelee eneo lake kujua linaendelea vipi. Lakini hii biashara anaijua yule dalali, sijui umenielewa. Na dalali always analetewa wateja wanamtafuta wanahitaji viwanja. Sasa akiangalia nafasi ya kosti ambayo mteja wake anayo, hana sehemu nyingine ya kumpeleka, na anaona kiwanja kile ndo pesa anayehitaji yule mteja au aliyokuwa nayo yule mteja, anaona ampeleke kwa ile kwenye kile kile kiwanja ambacho tayari kimeshauzwa. Kwa hiyo sisi kama sisi tunaharibiwa na hao madalali wenye tamaa, wanauza viwanja mara mbili. Unakuta sasa tunampata mteja, tunapata changamoto, anaanza kukuambia usinipeleke kiwanja ambacho kimeshauzwa. Sasa unamwangalia mteja na yeye ni mgeni, alafu anakuambia usinipeleke kiwanja ambacho kimeshauzwa, na wakati wewe ushughuliki na hayo masuala ya kuuza viwanja ambavyo vimeshauzwa.
Ya, mimi nafikiri Mr. Deus kwenye hii kazi yako ya udalali umeanza muda sana. Nafikiri kuna changamoto nyingi nyingi sana ambazo umezipitia. Hivi katika kazi yako, je, ushaikutana labda watu, labda mtu anauza mali ambayo ina mgogoro wa familia, labda migogoro kama hiyo imekuja imetokea, kiupande wako labda uliisolve vipi labda?
Mimi nilishajaribu kutaka kuuza nyumba ambayo ni pagala, bado watu wanaishi lakini ni pagala ukiliangalia. Umeona wale ni warisi wa ile nyumba, lakini unakuta hawakukaa pamoja na kuelewana kuhusu biashara ile kama wanaiuza. Sasa unajua katika warisi kuna mkubwa, Sasa mkubwa hakuhamasishwa na hilo swala, lakini hawa wengine walikuwa tayari wameshapeana taarifa. Sasa biashara ilipofikia sasa kwenye kupeana pesa, akawa anatakiwa mkubwa yule mnunuzi alisema hamna mkubwa wenu, akasema yupo, ana taarifa, hana taarifa. Mimi basi siwezi kutoa pesa mpaka apatikane huyo mkubwa, atakuja kunisumbua, atakuja kunisumbua. Kwa hiyo biashara ilikufa pale mpaka mkubwa yule atafutwe. Na kweli alitafutwa, alifatwa huko Mkuranga, alivyokuja akatoa go on, usinipe changu, lakini kesho unakuja kulipa wewe mwenyewe mteja. Ndio maana mteja huyo huyo sometimes akipangishwa chumba ambacho kimeshalipiwa analalamika sana, lakini yeye papo hapo anaweza akakuzunguka wewe dalali, akaja akalipia bila wewe kujua. Mpaka siku nyingine umepata mteja mwingine, unasema ngoja niende kwenye kile chumba, unamkuta yeye katuna mle, alafu akuangalia usoni, anazungusha zungusha macho. Sasa unamwangalia unashindwa kumuelewa, what type of this customer, unashindwa kuelewa.
Okay. Okay. Okay, sawa.
Yeah.
Mimi naamini sawa. Mwenye nyumba mpaka amekuja kukutafuta wewe dalali, si ndio? Basi pale mtu ambaye atakuja pale ambaye sio ni wewe dalali, wewe nafikiri pesa hataichukua. Sasa hapo utasemaje? Labda unaniambia labda unamkuta
Asichukue pesa kivipi?
chumba si kinakuwa kiko chini yako.
Chumba hakiwezi kuwa chini yangu mimi wakati mimi nilishakipangisha mwanzo, umeshanielewa? Na katika kukipangisha mwanzo yule mteja alikataa, kumbe hakukataa, alikuwa hataki kutoa hela ya udalali, akaondoka, akarudi tena another time wakati tulipoachana mimi na yeye, akalipa pale. Ndio maana mara nyingi wakipata matatizo anashindwa kunifuata mimi niliyompeleka pale, tayari ameshagombana na mwenye nyumba, kwa sababu mimi mwenyewe alinizunguka. Kwa hiyo mitihani hatupati sisi madalali tu, wanapata hata hao wapangaji, kwa sababu wapangaji wengine wanakuwa wauni.
Okay.
Hawapo comfortable kumpa dalali chake, kamtafutia chumba. Umeshanielewa? Yeye anataka mzunguke dalali, lakini mwenye nyumba ampe. Wewe unaonaje utaratibu ni mzuri kweli au wanatakiwa hao wateja waambiwe msifanye hivyo kwa madalali, mnawatengeneza kuwafanyia madalali mambo mengine. Madalali anaweza kuwa tapeli kutokana ametapeliwa sana na hao wateja. Kwa hiyo pande zote jaribuni kuangalia mkiwa kama mnafanya research kwenye haya masuala ya upangishaji, madalali na wateja. Ni hivyo mkuu.
Yeah. Mimi nafikiri nimefurahi sana kuongea na Matulike, Mr. Deus hapa. Nafikiri kwa wale watu ambao wanakuwa na imani potofu kuhusiana na madalali, mimi nafikiri hao madalali ni watu ambao wamewatolea madukuduku yenu mliokuwa nao kwenye moyo wenu. Madalali ni watu safi. Kama hivyo ni pia leo hapa nipo nimekutana na dalali Matulike, hivyo tumepiga naye story, anapatikana Kigamboni. Unaweza ukatembelea feri. Pia kama unahitaji chumba, unahitaji kiwanja, unahitaji nyumba nini, huyo hapa Matulike. Kama kawaida sasa hivi unaambiwa na gorofa hapa. Hebu Matulike, labda jinsi ya kukupata, labda unakupata vipi labda?
Kwa kifupi tu, kama mtu amevuka pantoni anakuja moja kwa moja mpaka feri Tashirifu. Tashirifu ni mabasi fulani ya kwenda Tanga yako hapa feri. Kuulizia tu feri Tashirifu, unaoneshwa ofisi zao pale. Basi Matulike Shop tuko jirani hapo, ndo tunapatikana, ndo tunapowapokea wateja wa viwanja, wa kununua nyumba, wa kununua mashamba, tunawapokea hapo. Hata wale wa vyumba ambao tuna vijana wetu tunawapa, wanakwenda kuwafanikishia, tunawapokea hapa feri Tashirifu. Pia naweza nikaelezea namba yangu 0783245077.
Rudia.
0783245077. Muda wote napatikana kwa namba hiyo.
Ya, na Mr. Deus hapa nafikiri ungetutajia namba zako za simu labda kwa mtu ambaye atahitaji labda chumba, kiwanja hivyo yani.
Sawa sawa. Namba zangu ni 0653 30 90 99. Hazisahauliki kichwani, kama kweli unaweza kuzisikia. 0653 30 90 99. Tunapatikana hapa Tashirifu, ghorofa jipya. Karibuni sana.
Ya, mimi nafikiri kwa leo naomba niishie hapo, ila nikukumbushe mdau wa Umenyaga TV, so usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili mambo mengine yaweze kuwa biloka na ngai JDP mude.